Reading kwenye registration form, lakini ile field checks ambayo nimeifunga kuifungua ndio hii hapa. Kwa hiyo hii ni input ambayo inaweza kuandika name. Kwa hiyo narudi kwenye text editor yangu. Kwenye text editor hapa naandika placeholder, placeholder. Kwenye placeholder hapa nataka enter, namwelekeza enter, andika enter first name, andika first name. Alafu baada ya kuandika first name na save, narudi kwenye browser yangu na press F5 refresh au na refresh hapa, press F5 na refresh. Kwa hiyo namwambia first name, enter first name. Baada ya hapo mnarudi kwenye text editor yangu. Text editor yangu nataka nimwambie this field is required. Ina maana hapa na validate hii form yangu. Baada ya kuvalidate namwambia required kwa sababu required ana attribute yote, namwachia kwamba this is required. Kwa hiyo mimi baada ya kutengeneza hii na copy hiki kitu na copy na kiduplicate, copy na kiduplicate username, first name and middle name. Hapa na kiduplicate, na maana hapa itakuwa ni first name, hapa itakuwa ni middle name, middle name itakuwa ni middle name, hapa na penyewe itakuwa ni middle name, hapa itakuwa ni last name, last name, no, last name. Kwa hiyo hapa na hapa penyewe nakwambia iwe ni last name, iwe last name. Kwa hiyo baada ya hapo last name, kwa hiyo hii input hapa itakuwa ni last save. Baada kusave control. Kwa hiyo ni control S, ina maana hapo imesha save mwanzoni, na control S inarudi na press F5 na refresh. Kwa hiyo nakwambia enter first name, middle name and last name. Kwa hiyo hapa kinachofuata naenda ku break hizi kazi zangu hizi ambazo ina maana mimi nataka nipange kutoka hapa, hii ikae hapa chini na hii ikae hapa chini na hii ikae chini. Kwa hiyo naenda ku break, naandika attribute nyingine, naandika break, break, andika break, andika break nyingine ili break, maana kadri break zitakavyokuwa zinaongezeka ndio nafasi ile itakuwa inafanyaje, inaongezeka. Kama break hii nakuja naiweka hapa, break naiweka, save, naenda ku refresh, bonyeza F5. Kwa hiyo hapa nakuwa enter first name, middle name, last name. Kwa hiyo hapa nachoenda naenda kuweka input ya password, naenda kuweka input ya password, input. Kwa hiyo hapa naandika password, naandika password, na hapa naandika password, password. Kwa hiyo password na nasema hapa namwambia placeholder, placeholder, enter password, enter your password. Kwa hiyo na hapa na validate, nasema password required, this is required. Save, nakuja na refresh tena huko, refresh, anaambia enter your password. Narudi tena kuangalia, nataka niweke input, niweke jinsia, nataka niweke jinsia. Jinsia hapa itakuwa ni radio, itakuwa gender, itakuwa ni gender. Hapa itakuwa ni female.
Gender itakuwa ni gender, hapa itakuwa ni save. Kuja kurefresh kwenye browser yangu, refresh anaambia hapa, ina maana akija hapa anachagua ni wa jinsia gani, hakuna jinsia nyingine tofauti tofauti na hizi. Sasa naenda kubreak hizi jinsia zikae kwenye line yao. Baada ya hapa na refresh, anakwambia jinsia zipo, jinsia zimekaa hapa chini. Kwa hiyo kinachofuata hapa nakuja naandika, naweka muda, naweka mwaka, naweka input, naweka input hapa, naandika date, na hapa naweka date. Baada ya hapo hapa naweka break au nisiweke break ili niweke na input nyingine. Naweka input nyingine hapa, naweka time, na hapa naweka time, hapa naweka time, sorry, na hapa naweka time, alafu na refresh. Refresh itaniletea hizi hapa. Kwa hiyo ina maana hapa najaza hapa, na nikibonyeza hapa inaniletea date ni tarehe 21 mwezi Juni 2020. Naweka tiki inanijazia hapa. Hizi ni hashtag na naziwekea kwamba nimesajili kwa muda fulani. Baada ya hapo ninaenda kuweka submit button. Naenda nasema input submit, input submit, input submit. Nakuja na hapa katikati naandika submit. Sasa hapa nataka niweke value. Hapa naweka value, nikiweka value hapa, value. Nikiweka value hapa ina maana kitakachokuwa kinaonekana huko. Browser tofauti tofauti zina submit yake ambayo ni default. Kwa hiyo mimi nataka niweke ni save. Niweka save itaonekana hapa. Kwa hiyo hapa ananiambia save. Nikibonyeza hapa na save. Kwa hiyo nataka hii save ni break na yenyewe ingie kwenye hiyo break, naiwekea hapa. Break naiwekea hapa. Kwa hiyo narudi hapa na refresh. Kwa hiyo save itakuwa hapa chini. Save itakuwa hapo chini. Hiyo inakuwa ni save ambayo ilikuwa ni text, ilikuwa ni save au hapo ilikuwa tunatengeneza registration form. Kwa hiyo hii registration form inatumika ku collect information from the user, from the user. Kwa hiyo baada ya hapo